Fabic TV tumekufikia.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, uhali gani? Langu jina ni Steven Nanyuni na hii ni Fabi TV. Kipindi hewani ni ulimwengu wa sanaa pamoja na wasanii kama ilivyo ada, Nina baadhi ya wasanii wachache ambao tutakwenda kujua machache kutoka kwao. Nikukaribishe usitoke kwenye chaneli yako. Karibu. Naam, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia awali, kipindi hewani ni ulimwengu wa sanaa pamoja na wasanii. Nina washikaji hapa, nafikiri tuna machache ya kwenda kubonga ambayo najua na wewe unatamani kuyafahamu. Lakini kwanza kabla ya yote tuanze kuwajua wao ni kina nani. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida blasa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hakim Naize.
Hakim Naize. Bwana, fresh.
Fresh blaza.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Bizo O Madison Boy.
Da, unaitwa nani?
Madison Boy, Madison.
Ah, Madison. Bwana, watazamaji wanataka kufahamu machache kutoka kwenu. Ninyi mnajishughulisha na nini labda?
Sisi kiupande wetu sisi tunajishughulisha na mziki, ila kuna mambo mengine tunafanya sababu tusogeze mziki wetu.
Labda tukizungumzia tu kwa upande wa muziki, kwa sababu kipindi hewani ni ulimwengu wa sanaa pamoja na wasanii. Bwana,
Bwana, katika maisha bwana, si unajua katika harakati za kutafuta tumeamua bora tufanye masuala ya muziki, ila harakati tu si unajua za kimaisha.
sawa, labda kwa upande wa muziki sasa, tuzungumzie muziki au sio? Ninyi mna nini ambacho mmetuandalia leo?
Sisi kuna ngoma yetu mpya, maana tulikuwa kimya sana muda mrefu. Kwa hiyo kuna ngoma mpya tumeiandaa na imetoka juzi hapo. Sema tunataka tufanye uzinduzi na tunashukuru kabisa kwamba umekuja kutufanyia interview kama hii. Tunashukuru kiupande wetu. Na si kwa sasa hivi kiupande wetu sisi tunataka tuachie ngoma yetu mpya. Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi kama tutarudia support nini.
Au sio? Muziki bwana sasa hivi imedevelop, kuna aina nyingi za muziki, kuna hip hop, R&B, kuna sasa hivi kuna singeli. Ninyi muziki wenu ni aina gani?
Sisi tunafanya muziki wa singeli. Singeli flavor wenyewe wanaita.
Labda niwaulize swali moja. Keko bwana, ndio mahali ambapo singeli inaimbwa sana. Hivi ni kwa nini?
Unajua kwa sababu mziki wetu ni mziki wa Swahilini. Alafu unajua Uswahilini watu wengi wanapenda midundo tofauti ile. Si unajua yani huku kwamba hata akifunga godoro si unajua? Watu ukimwekea nyimbo ya Diamond mtu kucheza na kwa ngumu sana. Ile ukimwekea singeli, ukimwekea kama Madula ngoma yetu na kuwa yani kwamba ndio hivyo. Kwa hiyo Uswazi ndo kama hivyo. Nenda nao kibishi. Si namba singeli laza, sio singeli makelele. Singeli laza. Mzigo wa kueleweka, mzigo umenyoka, sio singeli kelele no.
Basi fresh, mmesema mnajiandaa na uzinduzi. Mpaka sasa hivi mna ngoma ngapi?
Kwa sasa hivi tuna ngoma kama 8 hivi. Ila katika uzinduzi tunaofanya tunatambulisha ngoma yetu mpya ambayo inaitwa Moyo, na tushaiachia tayari, ipo mjini. Yaani sehemu zote mitandaoni kote inapatikana fresh. Ukiandika Hakim Naize, ukiingia YouTube andika Hakim Naize, Songi Moyo liko, yani sehemu hadi FB kote kote, yani ngoma ipo fresh, yani ndio nataka tuitambulishe, inaitwa Moyo.
Fresh. Uzinduzi ni lini labda?
Uzinduzi soon hapo. Tarehe unajua tena mazingira ya uongozi uongozi, yani lazima tukae kwanza mazingira ya vikao vikao nini, tujue tunafanya nini. Ngoma inapandishwa vipi, yani inatambulishwa vipi katika uzinduzi, yani katika harakati za kuifanya ngoma iwe na nafasi kubwa, sababu ngoma kubwa sana ni. Yeah.
Au sio? Hivi Hakim Naize ndio wewe?
Hakim Naize.
Hakim Naize, na ngoma unaipata wapi?
Yeah. Ukiingia YouTube unaandika Hakim Naize, inakuja pale, ukisearch fresh, yani zinakuja kazi zangu zote yani.
Fresh. Labda niwaulize hii idea ni ya nani?
Hii idea hii yani kwamba sisi tunapoandika kitu tunapenda kukaa pamoja. Kwa mfano tunapoweka pale, yani pale tunapofanya mazoezi pale. Kwa mfano bwana Hakim akipata idea, bwana Bizo kuna idea hapa, isikiliza vipi, unaonaje? Mimi namwambia oa hiyo mwanangu, hiyo kwa sasa hivi hiyo nyonzo tu hiyo, achana nayo, labda tutafuta nyingine. Hii vipi mwanangu? Hiyo mwanangu fresh, basi hiyo tutengeneze. Hata ile ya moyo nyimbo mpya hii hapo, hivyo hivyo mwanangu Hakim. Nakumbuka tumekaa nini, akanambia oa vipi mwanangu fresh, mimi na idea ya moyo. Moyo.
Sema moyo tuifume hivi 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 hivi, fresh mwanangu, basi tutengeneze. Ndo kama hivyo tumeifuma, bahati nzuri Mwenyezi Mungu atubariki, ndo kama hivyo ngoma nzuri imepokelewa vizuri mtaani, Uswahilini, yani kote, yani kila mtu hivyo yani.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, hii ni Fabi TV na kipindi hewani ni Ulimwengu wa Sanaa pamoja na wasanii. Ngoma inaitwa Moyo, eh? Labda maudhui ya nyimbo yenu ni nini?
Maudhui ya nyimbo yetu si ifike mbali, na kuna yani ujumbe, si unajua ujumbe tulioandika wenyewe kuna watu kibao ambao ushawagusa yani. Yaani nyimbo yani inajielezea yenyewe, kuna vitu ambavyo vipi vinatokea katika maisha asilia ambayo kila mtu anaishi. Tukaona bora tukifanya hicho kitu, na kweli mtaani wenyewe, yani mapokezi ya mtaani tu wenyewe tumeona kabisa hii ngoma inahitaji support kubwa sana.
Au sio? Eh bwana, hebu nipe ladha kidogo.
Kupelaza. Kwani waniona nazikiwe hauna tabu, nikusujudie umekuwa Mungu, na siri zako jajua, nazimwaga leo umenitibua, si unajifanya eti umenikunjia, mtu mzima ovyo unajikojolea.
Wale, umetisha. Na mpenzi mtazamaji, kama anahitaji kuwapata, kama ana jambo lake anataka kuwakaribisha kwa ajili ya kufanya, anawapataje kwa mfano?
Akiingia Instagram kwa mimi binafsi yani, sababu sisi tuna akaunti ya kundi afu mimi ndo naiendesha hiyo akaunti ya kundi. Akiingia Instagram anaandika Hakim Naize, akiingia YouTube anaandika Hakim Naize, akiingia FB nako anaandika Hakim Naize. Kwa hiyo kote kote hata yani hadi duniani kote asearch Hakim Naize mimi atanikuta kokote kule.
Au sio?
Vyovyote atakavofanya yeye mimi naitwa Hakim Naize kote yani.
Mrembo, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Agnes.
Haya mpenzi mtazamaji, lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Fabi TV, kipindi hewani, Ulimwengu wa Sanaa pamoja na wasanii, hakina la ziada. Tumefikia tamati. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare account yetu ili upate vipindi mbalimbali ambavyo tunakuandalia. Chao.
Fabic TV tumekufikia.